Kumbe ninajulikana huko mitandaoni. Mpaka rafiki yangu anasema sasa ameniona live. Na mimi nimekuona live. Kwa hiyo tumeonana live. Bwana Yesu asifiwe. Jina langu kama alivyosema pastor na alivyotangulia kwenye matangazo, naitwa Pastor Daniel Mgogo, natoka Tanzania. Nimeoa, niko na mke mmoja na watoto watano. Ukiniangalia unaweza ukafikiri sio mzee sana, lakini mimi ni kibabu, ni babu kabisa. Amen. Si unajua mtu anakaribia 60, si ana miaka mingi kidogo. Ingekuwa unafanya kazi serikalini ndio unakaribia kuretire hapo baada ya miaka michache. Kwa hiyo ni kibabu kidogo. Na tumehubiri injili kwa miaka mingi sana. Nilianza kuhubiri mwaka 1987 nikiwa kijana. Ndio tumemtumikia Mungu mpaka sasa. 87, wengine mlikuwa wapi? Wengine hata kuzaliwa, wengine mlikuwa primary, lakini bado tunamtumikia Mungu. Na tupo tunamtumikia Mungu kwa sababu wako watu wanaotuombea, wako watu wanaotushauri, wako watu wanaotukemea, wako watu wanaoturekebisha. Ndio maana tunasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka nihubiri, sio mambo mengi, nitahubiri mambo matatu. Nataka nieleze kwa lisali moja hili ambalo tumepewa. Tunatamani saa 7 tuwe tumemaliza ili watu wapumzike kidogo, halafu saa 10 tuanze, tuende hapo tutakapofika tuhitimishe kongamano letu. Leo nataka nihubiri kazi tatu za Roho Mtakatifu ndani ya kanisa. Kazi tatu za Roho Mtakatifu ndani ya kanisa, au kwa lugha nyingine, kazi za Roho Mtakatifu anazoliwezesha kanisa kuzifanya. Ziko nyingi, lakini hizo zote zimekusanyika katika makundi matatu. Kazi tatu za Roho Mtakatifu ndani ya kanisa. Nitahubiri mlango mzima wa pili kitabu cha Matendo ya Mitume, lakini nitasoma mistari kuanzia 43 mpaka 47. 43 mpaka 47. Matendo ya Mitume mlango wa pili mstari wa 43 mpaka 47. Kama umeshafika tayari, rafiki yetu anayetuwekea hapo yuko sharp, ameshatuwekea tayari mistari. Biblia inasema kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na nani? Na mitume. Amen. Anasema na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika. Alafu anasema wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo na kuwagawanya watu wote kulingana na haja ya kila mmoja. Na anasema na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe. Halafu anasema wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakifanyaje? Kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, sante kutupa nafasi asubuhi ya leo tuyasikie yale ambayo umeyaandaa kwa ajili yetu. Tuko tayari kukusikia kwa Roho Mtakatifu aliye mwalimu, utufundishe, na tuko tayari kufundishwa katika jina lako Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Wote tuseme amen. Wana wa Mungu tuseme amen. Kwa hiyo nataka nieleze kazi.
ambazo Roho Mtakatifu anafanya na kanisa. Tunaposema kanisa, tunazungumza mwili wa Kristo. Unajua iko tofauti ya dhehebu na kanisa. Ndani ya dhehebu kunaweza kukawa na kanisa, lakini ndani ya kanisa hakuna dhehebu. Kiswahili cha Tanzania mtajifunza tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kanisa ni mwili wa nani? Wa Kristo. Na kanisa halina mipaka, lakini madhehebu yana mipaka yake. Ndio maana huyu tunamwita bishop kwenye dhehebu hili, lakini huenda dhehebu lingine wakamtambua kama raia wa kawaida tu. Hata akisema mimi ni bishop, wanasema kutoka wapi? Sisi hatukujui. Lakini ndani ya kanisa yeye ni bishop. Ni bishop ambaye nje na mipaka ya dhehebu lake bado katika huduma atafanya hata nje ya dhehebu lake. Bwana Yesu asifiwe. Nisikuchanganye, ngoja turudi kwenye somo. Kwa hiyo nataka nifundishe kazi za Roho Mtakatifu ndani ya kanisa ambazo analiwezesha kanisa kuyafikia yale ambayo Mungu alitaka kanisa lifanye. Watu wote mnaosoma Biblia mnafahamu wakati Yesu anaondoka aliliacha kanisa mikononi mwa wanafunzi wangapi? Ha? Usimungunye maneno, tamka kwa sauti. 11, 12. Wanaosema 11, wanaosema aliliacha mikononi mwa wanafunzi 12. Wanaosema pastor, mimi niwe mkweli, sielewi. Punga tu mkono, kwa sababu na mimi ni miongoni mwa wasioelewa. Kwa hiyo ina maana niko peke yangu. Sasa wengine hawako kote kote. Yaani 11 hawako, 12 hawapo, kutokuelewa hawapo, ila wapo kumwangalia mhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usiogope, kwa sababu wanasema asilimia kubwa ya majibu wanayojibu watu wanakuwa wako sahihi kulingana na kona walikosimama. Unaweza ukasema mtu kakosea, kumbe kakosea kutoka kwenye kona yako, lakini kwenye kona yake, kwenye engo yake akawa yuko sahihi. Amen. Hamjanielewa mpaka hapo. Ngoja niandike namba 6 hapa. Huyu ni 6. Huyu ni 6. Huyu ni 6. Hivi kweli dada yangu, huyu ni 6 kweli upande wako? Ni 9. Upande wangu 6. Nani ameenda shule kati yako na mimi? Si wote tumeenda. Si wote majibu yako sawa. Mimi nikiandika namba 3, huyu ni 3. Huyu 3. Hivi kweli upande wenu hii ni 3 kweli? Ni E. Hivi nyie huku huyu ni 3 kweli? W. Hivi fundi mitambo huyu ni 3 kweli huyu? M. Kwa hiyo 3 E W M. Hii ni herufi gani sasa? Kwa hiyo kila mmoja kutoka kwenye engo yake anakuwa yuko sahihi. Kwa hiyo nilipouliza Yesu ameliacha kanisa mikononi mwa wanafunzi wangapi, kila mmoja amejibu sahihi kulingana na kona yake. Waliosema 11 wako sahihi kwa hesabu ya asubuhi, kwa sababu Biblia inasema Yuda alipojinyonga uchaguzi ukafanyaje? Ukafanyika, akachaguliwa nani? Matia. Kwa hiyo idadi kabaki ngapi? 12. Kwa hiyo 11 kabla ya uchaguzi wako sahihi, 12 baada ya uchaguzi wako sahihi. Waliosema hatuelewi nao wako sahihi, kwa sababu Biblia inasema kuna wale waliomfuata Yesu kwa asili. Sasa nyie mmepataje hesabu? Hawa wa asili mmewahesabuje? Kwa sababu hawa waliomfuata kwa asili hata ndio waliochukua mwili wa Yesu msalabani. Hao wa kwenu official 11, 12 Waliingia mitini, walikimbia, walihepa. Kina Petro wanakumbuka nyavu zao, walijua ndio mwisho wa huduma. Kina Mathayo wanasema sijui kama kazi ya kutoza ushuru bado ipo. Kila mmoja wanajua ndio mwisho. Lakini wale waliomfuata kwa asili ndio walimeenda na Yesu mpaka msalabani. Wale waliokuwa official kabisa wanafunzi wa Yesu, wengine ndio wale walimfuata kwa mbali. Lakini waliomnywesha maji, waliosema pole Yesu, ni wale waliomfuata kwa asili. Ndio maana kuna somo moja nafundisha. Nasema Mungu wakati mwingine anakuinulia marafiki usiowajua. Wako nyuma yako lakini wewe huwaoni. Ila wakati wa shida ndipo wanapojitokeza. Na wale uliofikiri ni marafiki, wakati wa shida wanapotea. Kuna watu nilikwambia ni marafiki kwa sababu wanakutoa upepo. Yaani kuna kitu wanachofaidi kutoka kwako. Siku kifirisika hautawaona. Leo wanakupigia simu, wanakukumbuka, kuna kitu, kuna mchuzi wanakunywa. Amen. Ndio maana nilikwambia utofautishe marafiki na watu mnaofahamiana. Marafiki ni wale ambao wako pamoja na wewe hata wakati wa shida. Shida yako inakuwa ya kwao, furaha yako inakuwa ya kwao. Yaani wana feel vile unavyo feel. Ukiugua unaugua nao, ukiwa mzima unakuwa mzima nao. Lakini wale mnaofahamiana, ukiugua wanakutumia tu message, eti umelazwa, tuko nyuma yako, tunakuombea, huwaoni. Unashangaa wanakuja watu ambao hukutegemea, wameleta chai, wameleta machungwa, wameleta kitu gani, mpaka na wewe unashtuka, huyu nasema nimeumia sana, nipo sikio unaumwa. Ai, ameumia. Kumbe una marafiki walikuwa nyuma yako bila wewe kujua. Wakati wa mateso ndipo Yesu alijua wanaompenda kweli na wale ambao wako pale kimaslahi. Haleluya. Wana wa Mungu, haleluya. Kwa hiyo tuachane na idadi kwa sababu kila mtu ana idadi yake kichwani. Lakini Yesu ameliacha kanisa mikononi mwa watu wachache sana. Lakini wale watu wachache walihubiri Injili mpaka leo. Hapa Njiru tunasema Yesu ni Bwana kwa sababu ya kazi ya watu wachache. Lakini nani aliyewawezesha kufanya zile kazi? Alikuwa Roho Mtakatifu ndani yao, aliwawezesha. Lazima tuone mabadiliko, lazima tuone kanisa likigrow, lazima tuone kanisa likienda, lazima tuone kanisa likiwa na nguvu. Haya mambo mangapi? Matatu. Jambo la kwanza ambalo kanisa la kwanza ambalo Mungu aliliwezesha kwa Roho Mtakatifu kuyafikia, ambalo hata sisi lazima haya mambo matatu yaonekane ndani ya kanisa. Ukisoma ule mstari wa 47 ule wa mwisho tuliosoma mwishoni, anasema wakamsifu Mungu, wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa watu waliokuwa wakifanyaje? Wakiokolewa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu kazi yake, linasema tarehe ngapi mtakuwa mnaenda kufanya crusade? Yes, mnaenda kufanya nini? Kuhubiri. Kwa nini? Ni kwa sababu ya huo mstari wa 47. Lazima tuzidishe watu kanisani kwa wale wanaofanya nini? Wanaokolewa. Maana yake kazi ya kwanza ya Roho Mtakatifu ni kutusukuma sisi twende tukawahubirie wale ambao hawamjui Yesu Kristo. Na mtu yeyote aliye na Roho wa Mungu ndani hawezi kutulia bila kufanya uinjilisti, bila kushuhudia watu waje kwa Kristo. Hiyo ndiyo kazi ya kwanza ya Roho Mtakatifu anayoifanya ndani ya believers, ili tukujue wewe umempokea Yesu wa kweli, Yesu yule ambaye anabadilisha maisha. Lazima hiyo injili iliyokutana nayo isababishe kiu ya kuwashuhudia wengine waje kwa Kristo. Ndio maana yule mama Msamaria alipokutana na Yesu kisimani, nini kilitokea? Yesu amekutana naye pale, yule mama yuko hapo, Ameenda akamkuta Yesu yuko peke yake, na kwa tabia za yule mama akajua nimeshajiokotea hapa. Tanzania tuna Kiswahili tunasema mbuzi kafia kwa muuza supu. Hivi mbuzi akifia kwa muuza supu nini kinatokea? Si anageuzwa supu? Sasa kale kamama kakamkuta kale kabibi kakamkuta Yesu kisimani yuko peke yake. Akasema hii si ndo bahati yenyewe hii. Anafika pale Yesu anamuongeresha, unaweza ukanipa maji? Oh, najua mimi na nyie hatuna mahusiano na nini na nini, lakini moyoni anasema we endelea tu, endelea tu, unajileta mwenyewe. Yesu akamwambia, ungejua mama, huyu unaoongea naye ana maji ya uzima ambayo angekupa usingepata kiu tena. Akasema hata chombo cha kuchotea huna. Yesu akamwambia, unataka maji? Kamuite mumeo. Maji na mume tena. Akasema sina mume. Unajua kwa nini alisema sina mume? Maana yake uko free kuni approach. Maana yake niko single, sina mtu. Akasema sina mume. Yesu akamtambua anachowaza. Akasema ni kweli huna mume, kwa sababu hata huyu uliye naye sio wa kwako. Alisema sina mume, alafu Yesu anasema hata huyu uliye naye. Kwa maana hiyo kaliongea uongo, lakini ni kalikuwa na kakweli, kwa sababu yule mume hakuwa wa kwake, kaliba mume wa mtu, kamemwacha nyumbani, kamemfungia. Na sentensi ya Yesu ilikuwa double. Ya kwanza anasema ni kweli mume uliye naye sio wako, kwa maana ya kwamba alimfungia mtu nyumbani. Lakini maana ya pili kwamba mume aliyekuwa naye pale ni nani? Ni Yesu. Maana yake anamwambia hata mimi sio wa kwako. Sasa wakati wanaongea, yule mama hakujua kama tayari ameanza kunywa nini? Kunywa maji ya uzima. Alifikiri maneno ya kawaida, kumbe ndani ya ile message kuna maji anakunywa. Na Biblia inasema ukinywa maji, chemichemi ya uzima itabubujika toka ndani yako. Yule mama alifikiri ni maji ya kawaida, lakini kumbe yale maji ni ya uzima. Yalipoingia ndani yake yakaanza kutaka chemichemi, yakaanza kutaka kutoa chemichemi. Mama kasahau mtungi, akafiatua mbio, anaenda mjini. Akila anayekutana naye anamshirikisha maji bila yeye kujua. Anasema nimekutana naye nani? Yule nabii tuliyetabiriwa kwamba atakuja, ameniambia mambo yangu. Wale wanaomsikiliza wanafikiri maneno ya kawaida, kumbe na wao wanakunywa maji. Kwa hiyo kila anayemsimulia anakunywa maji. Mwisho mji mzima ukanywa maji ya uzima. Wakasema yuko wapi aliyekwambia maneno hayo? Akawaambia twende niwapeleke. Wakafunga safari, wote wakawa wanaenda. Walipofika wakamkuta Yesu. Waliposikia Injili, Biblia inasema wakamwambia, hatujaamini kwa sababu ya maneno yako tu, ila tumeamini kwa sababu sisi wenyewe tumemsikia kwa masikio yetu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yangu ni nini? Yule mama mmoja aliponyweshwa maji, na yeye alienda kuwanywesha maji watu wengine, mji mzima wa Samaria ukatawala maji ya uzima kupitia kwa yule mama. Ndio maana nawaambiaga wamama, msijidharau. Msijidharau. Mungu amefanya makubwa kupitia wanawake. Wamama mko hapa, msijidharau. Mungu amefanya mambo makubwa kupitia kina mama. Kwa hiyo mama akahubiri, lakini point yangu ambayo nilitaka nifike leo ni hii, kwamba kwa mtu mmoja Samaria ikamjua Yesu, ikajua Mungu, ikajua yule Masia aliyetabiriwa ameshafika. Kwa mama mmoja aliyekunywa maji akawaambukiza wengine. Ndio maana kila Mkristo aliyeokolewa sawa sawa, Kristo yuko ndani yake. Lazima tuzione kazi za Roho Mtakatifu. Mojawapo ni hii ya kuwashuhudia watu wengine. Amen. Umekaa miaka mingapi hapa kanisani? Muulize jirani yako, umekaa miaka mingapi hapa? Una miezi mingapi hapa kanisani? Na je, una mtu yeyote uliyemleta hapa kanisani kwa kumshuhudia wewe door to door, mtu to mtu, ambaye mlikuwa mnafanya kazi biashara moja, nyumba moja, ofisi moja, uliyemleta hapa kanisani? Yaani ukiangalia kushoto na kulia unaona sehemu ya matunda yako. Kuna yeyote kweli?
Na kama hujawahi kuleta mtu, hivi tuamini kwamba wewe mwenzetu ulikunywa maji aina gani? Kitengera. Ulikunywa maji gani? Hivi maji gani hayo inaitwa hiyo? Eh? Mbona mnatamka kama Cosmas? Sasa wewe mwenzetu ulikunywa maji gani? Ni hayo au ni yale maji ya uzima? Kwa sababu maji ya uzima huwa yakiingia ndani yanakufanya wewe uanze kushuhudia na kuwanywesha wengine. Lakini wewe tangu umefika hapa hujawahi kuleta mtu. Alafu unatamani kanisa liongezeke. Kutoka wapi? Alete nani hapa watu? Watu wanamwangalia bishop ashuhudie watu. Niliwauliza hapa kwenye semina, uliwahi kuona wapi mchunga kondoo anazaa kondoo? Uliwahi kuona mchunga kondoo aliye na mimba ya kondoo? Anayezaa kondoo ni nani? Ni kondoo. Sasa wewe ni kondoo wa aina gani? Hujawahi kuzaa, ila wewe walikuzaa. Kuna watu walikushuhudia, kuna watu walikwambia habari za Yesu, alafu wewe hujaleta mtu yeyote, uko hapa. Amen. Wewe njia unayotusaidia kuongeza watu ni kwa njia ya kuzaa. Ukizaa mtoto unasema bishop, nimekuletea mshirika huyu, huyo memba. Umulee akue awe memba wako. Ndio maana sisi wakati mwingine wachungaji, Bishop, umewahi kufundisha mafundisho ya family planning? Kuwafundisha church member kwamba jamani, naomba msizae watoto wengi, ukizaa wawili fanya family planning, usizae zae hovyo. Umewahi kufundisha? Kwa nini ufundishi? Sisi tunataka watu. Yaani singekuwa shida ya kubeba mimba, tulitamani muzae kila mwaka ili mtuletee watoto tuongeze memba. Maana ndio kwa njia hiyo tunaweza kuongeza watu. Maana kwa njia ya kushuhudia, ushuhudi. Hakuna watu uliowaleta. Hivi unatupa mashaka, umepokea Roho Mtakatifu yupi? Kwa sababu huyu Roho Mtakatifu ambaye Biblia inasema nitawapeni Roho Mtakatifu atakayewawezesha kuihubiri Injili kwa nguvu. Maana Biblia inasema mitume walipopokea ujazo wa Roho Mtakatifu wakaenda wakahubiri, wakaenda wakashuhudia. Ndio maana tunasoma hapo kila siku kanisa liliongeza watu. Lakini leo makanisa ya leo hatuoni. Yaani mtu anafanya kazi na wasiomjua Mungu na wasiookoka hawashuhudii. Yaani wako maneiba, wanaishi nyumba moja, wamerenti house hapo, ni neighbor hapo, hawaendi church, hajawahi kuwashuhudia. Anakuja peke yake kanisani kama ameandikiwa sindano hospitali, hana habari na anajisikia comfortable, lakini hana ule mzigo wa kushuhudia watu. Na hii unatupa mashaka kwamba umeokolewa na Kristo yupi, umejazwa na Roho Mtakatifu yupi, unafanya kazi na nani? Kwa sababu Roho akiwa ndani anakusukuma uwashuhudie watu. Amen. Hiyo ni kazi ya kwanza ya Roho Mtakatifu, kuliwezesha kanisa kuwaleta watu kwa Kristo. Tunaelewana wapendwa? Umeipokea hiyo assignment ya kwenda kuwashuhudia watu, ya kuleta watu kwa Kristo? Tuwekeane hapa nadhiri kwamba utawaleta watu, utawashuhudia watu. Amen. Ni vile tu tunaogopa stima bili itaisha. Ningesema uwashe hiyo, lakini tunaogopa bili itaisha ya stima. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hiyo assignment tunatamani leo ni mwezi wa ngapi? 11 Januari, wakati tuna celebrate New Year, si tunakuwa na ibada hapa, Tunatamani kila memba wa church hii uwe umetuletea mtu hapa kanisani. Siku ile tuna celebrate, tunashangilia mwaka mpya. Tushangilie mwaka mpya na mtu wako mpya uliyemshuhudia. Kama utakuja kwenye ile ibada ya kucelebrate new year alafu huna mtu, uje na sababu 100. Alafu mojawapo nilikwambia nakusaidia, ukatafute we 99. Mimi nakusaidia hiyo moja kwamba pastor, bishop, nimeshindwa kushuhudia watu kwa sababu mimi maisha yangu ni machafu, hayana ushuhuda mzuri. Huko nakoishi watu hata hawaniamini kama nasali. Maisha yangu ni ya hovyo hovyo, hivyo nikiwashuhudia hawawezi kukubali. Ndio maana ni kitu hiyo sentence na hiyo nani tutaikubali. Maana ungeshuhudiaje kama maisha yako mabaya? Katafute zingine 99. Ukiona hizo sababu ni ngumu, kashuhudie mtu umlete hapa. Tunatamani kuanzia mwaka kesho hapa tuwe na service ngapi? Mbili. Yani hii iliyojaa ya kwanza, ile nyingine tena ikifuata ya pili. Yani tuwe na service mbili zenye kujaza watu, kwa sababu huko tunakoishi tuko na watu, lakini hatuwashuhudii, hatuwashirikishi mambo ya kiroho, hatuwashirikishi mambo ya kanisa. Tunakuja tu peke yetu. Hii sio sawa. Amen. Nilikuwa nawaambia mahali fulani maneno ambayo hapa sitaki kuyarudia, kwa sababu nikiyarudia yataleta shida. Lakini kule niliwaambia hivi, kule, kwa sababu hapa sitarudia, lakini nikwambie nilivyowaambia wale. Sasa ukikwazika ulikuweko. Sina kusimulia nilivyowaambia wale. Uko tayari kusikia nilivyowaambia wale? Hey. Sasa utabadilika sura, wewe ulikuweko kule. Wale wa kule niliwaambia hivi. Yaani ifike mahali wakati mwingine hata hawa viongozi tunachagua kanisani, sifa mojawapo sio amekaa muda mrefu kwa church. Sifa mojawapo ameleta wangapi kanisani. Kwa sababu kukuchagua uwe kiongozi, hujawahi kuleta mtu kanisani, unakuwa kiongozi unaongoza walioletwa na nani? Yaani ingekuwa sifa ya kwanza, yani ili uwe church elder, ili uwe deacon, ili uwe na kacheo kokote kanisani, takwimu nani ziwepo pale. Umeshuhudia angalau watu 10 umewaleta, watu 20 umewaleta, ili tukikupa uwe church elder utakuwa na uchungu na hawa watu. Lakini kama umekuta tu kanisa lipo tunakuchagua uwe church elder, utakuwa na mzigo na hao watu, huna uchungu nao. Uchungu wa mwana anaujua nani? Mzazi. Sasa hujazaa na tunakupa ule, unalea. Sasa si ni kama kituo cha nursing house, unalea watoto sio wako. Unakuwa church elder wa kutunza memba ambao hata mmoja hujawahi kumleta. Ndivyo nilivyowaambia wale. Hapa sitaki kusema, siye nikakosa mwaliko wa mwakani, kwamba wazee wanaweza kusema mchungaji usimuite Mgogo, yani ana maneno hayana hekima, yani maneno yake yani nini. Kwa hiyo ili nitunze mahusiano bishop, hapa sisemi. Hapa sitasema kwamba ili mzee wa kanisa uwe na sifa sawa sawa, church elder, deacon si nani, chairman si nani, wewe wa vijana si wa nani, ili uwe na nguvu ya kuwa na kwamba wewe ni kiongozi wa hii church, uwe na memba uliotuletea, uwe na watoto wako wa kiroho uliowashuhudia huko ukawaleta. Yaani kuna watu wanaumia, mimi yani bishop anichagui hata aniweke kwenye position. Hujawahi kuleta hata mtu mmoja uweke kwenye position ili uongoze walioletwa na nani? Church elder wa kanisa hii, punga mkono. Haya, viongozi mbalimbali, committee. Yaani wewe uko kwenye uongozi kwa kanisa, position yoyote, punga mkono. Hivyo nafikiri watu wote hao wakileta watu 10 10, hii kanisa inatosha. Hao wote walionyanyua mikono tuwape homework kwamba usipoleta watu 10 resign. Unafikiri hii church itatosha? Au tuwape?
Kwa sababu hizo nafasi kuna watu wanazitamani humu kanisani. Ingawa hamulipwi, hamupewi chochote, lakini kale ka nafasi ka kwamba wewe ni komiti ya nini, Kuna watu wanatamani tu. Unafikiri mlivyokaa hivi siti za mbele viti vyenu vimepewa upendeleo wa kuwekwa maji, unafikiri wale watu wengine wanawaangaliaje? Kwamba na sisi ni memba wa hii church, ila mbele ya siti yangu hakuna maji, hakuna konkosho. Lakini wewe mwenyewe mmepewa maji. Halafu uwe hutuletei watu kanisani, unakunywa maji yetu tu. Huoni kama unatutia hasara? Kwa sababu kadri unavyoleta watu kanisani ndio wanaleta na sadaka, ndio tunanunua na maji. Anyway, mmeanza kubadilika sura, ngoja nihame hapo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ambalo Roho Mtakatifu analiwezesha kanisa, hawa watu wakishaletwa kanisani, kibarua cha pili ambacho pastor, bishop na viongozi mbalimbali wa kanisa watakuwa nayo. Maana kuleta watu kanisani ni kitu kingine, lakini kazi na kibarua ni kuwafanya hawa watu walio kanisani wawe wa kiroho. Kwa lugha nyingine, kutoa upagani kwenye vichwa vyao. Maana kuwaleta watu kutoka kwenye upagani ukawaleta kanisani ni kitu rahisi, lakini kitu kigumu kuchomoa upagani kwenye vichwa vyao. Kwa sababu Waswahili wanasema kumtoa mtu ushago na kumleta mjini Nairobi ni kitu rahisi, lakini ni kazi utakayokuwa nayo kutoa ushago kwenye kichwa chake. Hujawahi kuona mtu anaishi Nairobi na kijiji kichwani? Yaani haishi na city, anaishi na kijiji. Haishi na city, anaishi na ushago. Unafikiri kwa nini miji ya Dar es Salaam, Nairobi, Burundi huko Kigali, nani huko Bujumbura ni miji michafu sana Afrika? Unafikiri ni kwa nini? Maana kamchi kasafi ni Rwanda tu, tuseme ukweli. Wale mliofika Rwanda mtakubaliana na mimi. Hakuna kamji kasafi Afrika kama Rwanda. Rwanda hata kuikuta karatasi ya pipi barabarani huioni. Makopo ya maji haya huyaoni, utayaona dustbin, lakini hata magari machafu kuyaona katikati ya mji. Mwanzoni mwa mji wameweka car wash. Ukitoka huko ushago, osha gari liingie mjini safi. Huwezi kulikuta gari liko barabarani unawekwa pembeni. Wasafi. Nimetoka juzi tu hapo. Wasafi sana. Lakini Dar es Salaam, Nairobi, Bujumbura. Na jiji la Nairobi limejengwa magorofa mazuri ya kisasa ya maana, yameenda juu. Angalia chini sasa. Hayo magorofa yako kwenye dustbin. Yako sehemu za kutupia madampo. Yaani mpaka unajiuliza hivi hawa watu wanakula na kula, wanalala na usingizi, Bad smell, yani kwenye mitaro mimaji michafu inapita humo. Na viongozi wa serikali wanapita humo nao wanafunga madirisha. Hakuna mtu anahangaika. Kama ukitaka usafi ni pale katikati ya city, kwenye hizo barabara za juu chini, chepo, enda sasa huko huko. Dar es Salaam napo ukipita hapo mjini Posta si wapi, safi. Ingia sasa huko. Hai. Paka unajiuliza hawa ni watu wana akili zao. Unajua mnachukia, lakini kwa sababu ninachokisema ni ukweli, hata tukitoka hapo nje tu. Sio twende mbali, tutoke tu hapo. Lakini kwa nini miji ni michafu? Ni kwa sababu wana kijiji wanaingia kila siku jioni Nairobi. Wanatoka ushago na vijiji vyao. Kule ushago wakimenya viazi wanatupa, wakinywa maji wanatupa. Akifika mjini anakuja na akili ile ile ya ushago, akinywa maji anatupa, akimenya viazi anatupa. Ndio maana kama tungekuwa na mashine ya kufresh, kabla mtu hajaingia mjini apite kwenye skana, wa fresh ushago, wa save city, miji ingekuwa misafi. Kwa hiyo kama miji yetu inatusumbua kwa sababu ya watu waliotoka kijijini wakaja mjini na vijiji, ndivyo makanisa yanavyoteseka. Yamewatoa watu kwenye upagani na kuwaleta kanisani.
Lakini kinachotusumbua ni kutoa upagani kwenye vichwa vya watu. Ndio maana tuko na watu kanisani lakini upagani huko pale pale. Hujawahi kusikia ngumi zinapigwa kanisani? Ngumi. Unajiuliza ziliingia wapi? Tulifaulu kumtoa bondia kwenye upagani, tukamuingiza kanisani na ubondia wake anazichapa kanisani. Kuna watu wengine ambao tulifaulu kuwatoa kule, nilisema jana, walikuwa na mipango ya kando 20. Tukamleta kanisani, akaingia nayo. Anasali na mipango ya kando. Hata hivi nahubiri hapa, meseji za kumuomba renti, kumuomba nini zinaingia akiwa kanisani. Anawajibu, niko church, nitakujibu. Anayemjibu sio mke, ni mpango wa kando. Anaabudu, anao kanisani. Na wengine ni mabinti kabisa, tuko nao kanisani, wanasali na mipango ya kando. Na wao wanalipiwa renti na waume za watu, wanele waume za watu. Ndio maana nisema kuna wanawake kutoka kichwani mpaka miguuni ni umaraya. Nywele mume wa mtu, nguo mume wa mtu, viatu mume wa mtu, simu mume wa mtu, renti mume wa mtu. Yaani ukimwangalia kamekaa kiumaraya umaraya hivi. Kila kitu. Yaani ukiona nakula chakula mume wa mtu, ukiona mume wa mtu. Yaani kila kitu, yani hata hivi naongea nasema kweli mchungaji, hata asubuhi tu nimeshampiga mzinga mmoja. Nimepiga bomu. Kwa hiyo tukihubiri watu wana huyu mhubiri mshamba kabisa. Hawa ndio wahubiri wa kijijini, hawa ndio wahubiri ambao hawajastaarabika. Wewe kuparamia waume za watu ndio ustaarabu. Na huyo huyo ukimwambia olewa, anakuambia mimi kuolewa sitaki. Kuolewa ni utumwa. Mimi nataka freedom. Sasa waachie walioolewa wa enjoy na waume zao. Si wewe umeamua kupambana peke yako, pambana peke yako. Mambo yakikushinda kaolewe na wewe. Wewe unafikiri kuishi na mwanaume ni kitu rahisi? Niliwaambia wamama wanaoishi na sisi wanaume wanapambana. Mwanaume ni kiumbe kinahitaji unajikoki. Wamama mliolewa punga mikono. Unaisomaje namba? Usionyeshe dalili, kausha tu. Moyoni tu ndo anasema baba, huyu mwanaume sijui niliingiaje. Lakini Mungu ataniwezesha. Atakuwezesha mama. Kwa hiyo kuwatoa watu kwenye upagani na kuwaleta kanisani ni kitu kingine. Lakini kutoa upagani kwenye vichwa vyao ndio kazi ya kanisa. Ndio maana mnaona bishop anaalika wahubiri, anaalika walimu, wanafundisha. Anachopambana nacho ni kufresh upagani kwenye vichwa vya watu, ili tubaki na watu ambao wako safi, kwa sababu kadiri unavyosali kanisani ndivyo unavyobeba chapa ya kanisa, sign, signature. Yaani watu wanamuona Mungu kupitia wewe. Nilikuwa nawaambia wenzenu juzi, mahali popote unapokuwa ujue unaliwakilisha kanisa. Unavyoongea, unavyotembea, unavyovaa, yaani chochote unachokifanya ujue unaliwakilisha nini? Kanisa. Kwa sababu ukifanya ujinga ujinga, watu hawatakusema wewe, watalisema kanisa. Wanasema unamuona huyu? Ndio wale wa kanisa la. Utafikiri tumekutuma kwa sadaka zetu ukafanya hiyo dhambi, wakati ni wewe tu umeenda kujifanyia huko, lakini tunachafuka wote. Kwa hiyo mahali popote ulipo ujue unaliwakilisha kanisa. Unapoishi maisha matakatifu, sio kwa faida yako mwenyewe, ni kwa faida ya kanisa pia. Kwa sababu sisi tutapata credit kulingana na maisha yako. Lakini ukifanya vitu vya ajabu, unajileti down wewe na kanisa unalileti down. Kwa hiyo wote tunaaibika kwa dhambi yako. Ndio maana kazi ya kanisa ni kuwafanya watu walio kanisani waishi maisha matakatifu. Amen. Hiyo ndio kazi ya Roho Mtakatifu, kututakasa. Ndio maana naitwa Roho Mtakatifu. Kwa lugha nyingine mtakasaji. Kwa lugha nyingine ni muoshaji wa maisha yetu. Kwa lugha nyingine anatuweka sawa, maisha yetu yawe sawa. Hiyo ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Lakini kazi ya tatu ya Roho Mtakatifu, ukisoma maandiko tuliyosoma, anasema kwa moyo mmoja wakatoa vitu vyao, wakatoa. Maana yake kila muumini aliye kanisani, kazi yake ya tatu, Mbali na kuleta watu kwa Kristo, mbali na kushuhudia watu, mbali na kuyatengeneza maisha yake yawe masafi, lakini kazi ya tatu ni kuliwezesha kanisa kiuchumi. Kuliwezesha kanisa kinini? Kiuchumi. Ndio maana unaona wanafunzi hapa wanasema wakatoa mali zao, wakafanya nini? Waliliwezesha kanisa la kwanza kiuchumi. Ndio maana umesikia hapa Bishop anasema mtakuwa na harambee ya kuchangia. Kwa sababu gani? Nani mwenye kuchangia hiyo harambee? Maana yake hawa waumini walioko kanisani, kazi yao ya tatu ni kuhakikisha kanisa lao wanaliwezesha kiuchumi, kwa sababu kanisa bila uchumi, hilo kanisa ni mlemavu, hilo kanisa ni kirema. Na ndio maana ukitaka bishop awe ananena kwa lugha na speak tongues, hata kiendesha gari, kanisa lake kule kwa treasury kuwe kunasoma. Unajua kama kule hakusomi, bishop anaweza kutembea barabarani kama kichaa, anaongea peke yake. Mama namuuliza we, kumbe anawaza. Yaani kuna vitu vinataka hela na hela hazipo. Na ndio maana nawaambiaga watu wakati mwingine ni heri sisi huduma hii tunayoifanya ya kujenga mwili wa Kristo. Unafundisha hapa hivi, nikimaliza wiki ijayo naenda Mombasa, nikimaliza nakuja Voi, nitakuja Kitengela, naenda Tanzania, nikimaliza naenda Australia, na narudi, naenda Congo, narudi, naenda Marekani. Yani ziara imepangana. Kazi yangu ni kufundisha. Hii kazi yetu sisi haina pressure. Ukifundisha wamekuelewa, hawakuelewa, unaondoka. Hapa nimehubiri wiki, hamjanielewa, mmenielewa, kesho naondoka. Lakini bishop yuko na nyie toka Januari mpaka Disemba. Pastor yuko na nyie kutoka Disemba mpaka, na anafundisha hawa watu ambao ni binadamu, wanapata matatizo. Kuna wanaokufa, kuna wanaofiwa, kuna wanaooa, kuna wanaorazwa, kuna wanao, na wote macho yao yako kanisani. Mtu wa kwanza kumtaarifu bishop, Ndio maana simu ya memba ikipigwa bishop ana wasiwasi. Kuna mema hapa au kuna hela zitatakiwa. Shida gani? Akisikia nilitaka tu uombee mtoto wangu. Maombi tutaomba. Lakini akisikia kuna memba amepass away. Anasikitika vitu viwili. Anasikitika memba kufa, anasikitika atakavyohendo huo msiba. Anaangalia kwa treasurer kule kwa mhazina hakuna kitu, mtu amekufa. Ndio unasikia anaongea lugha zingine hata hazijulikani. Anasema yani amekufa kipindi kibaya, yani amekufa kipindi kibaya. Au unamuuliza bishop, ni kipindi gani kizuri ambacho watu wanatakiwa kufa? Lakini kwa nini anasema amekufa kipindi kibaya? Kule hakusomi. Alafu anauliza mtu mwenyewe ni memba wa Kisii, ndio kwao, na anatakiwa asafirishwe aende Kisii. Anaona hiyo fuso itakayokodishwa ibebe au gari kusafirisha kwenda Kisii ni elfu ngapi? Na kwa mhazina hakuna hela. Na wengine ndio wa mbali mpakani na Uganda, mko humu. Alafu kule vitu havisomi. Au mtu anataka kuoa lakini anamuona ni mtu hana, anahitaji kanisa limuwezeshe na kitu hakisomi. Kwa hiyo wakati wote kama kanisa halina mfuko, halina pesa za maana, halina watu wanaowezesha kanisa kiuchumi, hiyo huduma inakuwa ngumu. Amen. Lakini ukiwa na waumini memba ambao wanajua wajibu wao kwamba mimi niko hapa sio tu kumwabudu Mungu, lakini na kuiwezesha kazi yake, kazi inakuwa nyepesi. Leo tuna dedicate vitu kama hivi, tunaviombea kwa sababu yuko mtu aliguswa akasukuma akaweka. Leo tulikuwa tunashukuru vijana wamenunua skrini, inatia moyo. Hebu muulize jirani yako, wewe kuna kitu chochote ambacho unakiona hapa ndani ulichokifanya wewe kama wewe?
Muulize jirani yako, hata kama wote hamjafanya, ulizaneni kwamba kumbe na wewe mwenzangu ndio tuko sawa. Kuna kitu ulichokifanya wewe kama wewe, yani ukiangalia kushoto unaona kitu chako. Ukiangalia, ndio maana niliwaambia wakati tunafundisha semina hapa, ili ujue memba wa chachi hii ni memba wako wa kudumu, huangalii namna anavyofanya maombi. Baba, katika jina la Yesu, napasua, wewe Mungu ulipasua bahari ya Shamu. Alipasua bahari ya Shamu sawa, lakini mbona pochi yako haipasuliwi? Mbona wallet yako haipasuliwi? Alipasua tu bahari ya Shamu, kwenye wallet yako hakupasuliwi. Ili ujue huyu ni memba wa church, angalia investment anavyoiweka hapo kwa church. Hiyo ndio inakupa confidence bishop kwamba huyu ni memba wangu. Hivi wewe niambie bishop, mtu amenunua speaker ameweka, amenunua maiki ameweka, amenunua hii feni ameweka, huyo ni wa kuondoka hapo? Hata mfungue church upenuni pembezoni mwa nyumba yake, church mpya, atawaambia mbarikiwe, mimi naenda kusikiliza spika zangu, kwa sababu ameinvest. Kuna vitu amefanya hapo kanisani. Rafiki yangu alikuwa ananiambia kule kwenye kanisa lake ni mwenyekiti wa ujenzi. Is it? Sasa hebu niambie, ujenzi uliosimamia pale, utahama hilo kanisa? Unaenda wapi? Nguvu yako yote umeweka pale, hela yako umeweka pale. Yaani kuna vitu naangalia unasema hii nilifungua pochi, hii utahamaje? Muulize jirani yako, hivi insurance tulionayo kuhusu wewe ni nini hasa cha kukushika hapa? Yaani kitu gani ambacho kitakushika wewe usihame hapa? Yaani kuna watu akihama one week mnamsahau. Kwa sababu hana kitu cha kufanya remembrance. Hakuna kitu cha kufanya mumkumbuke. Mnamkumbuka kwa kipi? Hebu niambie, huyu mtu aliyenunua hii, hata kihama kibiashara au kikazi, atabaki anakuwa exist hapa. Anaishi kupitia nini? Kila mkiiona mnamuona yeye. Hebu mtu aliyenunua keyboard, kila mkipiga keyboard mnamfanyia massage yeye. Mtu aliyenunua gitaa, mkipiga gitaa lake mnamkuna. Huyu aliyenunua mic, mkishika hivi mnauona mkono wake, mmeshika mkono wake. Muulize jirani yako, wewe tukukumbuke kwa kipi kitokea umeondoka kwenye area hii ukaenda Naivasha, Kisumu, sijui wapi uko Eldoret, sijui wapi, tutakukumbuka kwa kipi? Kuna watu hawaja invest chochote. Unasema mchungaji, si tunatoa sadaka, tunatoa sadaka, wanatoa na wapita njia. Sina mimi wiki hii nimetoa sadaka, wanatoa wote. Si rafiki yangu amesema na yeye atatoa, si ndio rafiki yangu? Lakini sio memba wa chachi hii. Sasa kama watu wanatoka na, nini kule? Jina gumu hilo. Natakiwa unianzishie tuition. Nimewahi kuhubiri huko pia. Amen. Sasa kama watu wanatoka kule wanakuja kuchangia church, alafu wewe uko hapa umebakia kuwa watchman, kuangalia wanaotoa. Wanatoa. Leo zimepatikana. Mungu amewezesha. Amewezesha za wenzako. Wewe za kwako ziko ngapi? Yaani kuna watu ni wabairi, yani wachoyo. Yaani kuachilia kwa madhabahu zinamsumbua, zinampa tabu. Hata kitoa hiyo mia, anaifuatilia hiyo mia, anaipigia kelele. Yaani tunatoa, wachungaji wanakula, tunatoa. Sasa eti wanakula. Kwa hiyo ulitaka tule mawe, wanakula. Wewe hauli. Nani asiyekula sadaka kanisani? Tena wewe sio tu kula, nyingine umeikalia. Wewe unafikiri hivyo vitu ulivyokalia vilitoka mbinguni? Vilinunuliwa kwa nini? Si kwa sadaka. Sasa kama vilinunuliwa kwa sadaka na wewe umekalia, unasema si tunakula, wewe hujakalia hapo. Tukishirikisha meza ya Bwana hapa, meza ya Bwana, Lord's Supper. Unakujaga na Na mvinyo wako. Unakuja na mikate yako. Si na wewe unakula. Hapa kafeni kanapigwa, unakula upepo. Unafikiri hii stima waya imetoka mbinguni? Si kuna mahali tumelipa bili. Wewe unafikiri muziki hapa unacheza unaimba, unafikiri hivi vyombo vilishushwa kwenye mlima Meru, kwenye mlima nani kule, kwamba bishop alienda pale akasema, Yesu, nimesikia wito wa kukutumikia, niteremshie vyombo. Yesu akasema, pokea sipika, pokea nini, pokea. Huo mlima uko wapi bishop? Na mimi nikategeshe. Amen. Ni sadaka. Na wewe unakula hata kama ujara direct, unakula indirect. Matumizi ya sadaka wote tunayafaidi. Leo mimi niko hapa nawafundisha, mnafikiri nilipita kwenye ungo wa kichawi? Kuna sadaka imetolewa. Gari yangu nimeacha na manga. Nikitoka hapa naenda kuichukua na washa. Unafikiri itajazwa Roho Mtakatifu? Itajazwa petroli, na hiyo petroli lazima mununue. Mnaniangalia, mtanunua hiyo petroli, mtaweka. Mwangalie jirani yako, mwambie tusitanie huduma za watu. Mwambie tutaweka tu. Piga makofi mengi na vigelegele. Unajua shida watu wengi hamtakagi kuambiwa ukweli. Mnataka, ndio maana injili za kina Mgogo hazipendwi sana, kwa sababu zinakunyosha. Watu wanataka zile injili za pokea baraka, pokea baraka, afu kipokea utoroke nazo. Si ukipokea baraka tuzione madhabahuni sasa. Sasa wewe unapokea, unasema I receive papa, I receive. Ukireceive give. Sasa una receive, unakimbia nazo. Ikifika wakati wa maombi, maombezi, pokea, hey baba, I receive papa, I receive papa. Ukireceive huyo sha. Tunasema harambee ya kuchangia. Tunasema nini? Ila kureceive, receive papa. Na Biblia inasema heri kutoa kuliko kureceive. Kwa hiyo kazi ya tatu ya Roho Mtakatifu ni kuliwezesha kanisa kiuchumi. Na kuna wengine mioyoni mwenu mlitamka na ahadi, Mungu akinijalia nitatoa, Mungu akinijalia nitatoa, mpaka leo hujatoa. Ndio maana nawaambiaga wakati mwingine wachungaji wakiwa kule makaburini, ndio namaliza, tuwe na utulivu tu. Nawaambiaga kuna maneno wanaongeaga mabishop kule kwenye mabari huko. Utasikia kifo cha marehemu ni pengo, ni pengo. Mnafahamu pengo? Pengo yani mwanya. Mnafahamu? Sio mwanya ule wa nani, yani kwamba kuna mahali kulikuwa na jino limefanyaje? Limetoka. Kwa hiyo kama iko inatafuna nyama, sasa pale patapata tabu kutafuna nyama. Sasa ndo anasema marehemu ni pengo, yani ni kwamba ameondoka aliyekuwa anatusaidia. Ni pengo. Lakini mapengo mengine muwe mnamuuliza bishop. Bishop, umesema kifo cha marehemu ni pengo. Pengo la aina gani? Kuna watu wengine waliahidi, waliweka commitment watatoa, halafu wamekufa bila kutoa. Hajatuachia pengo huyu. Wengine tukiweka harambee kama hizi wanaweka ahadi. Mnafahamu ahadi? Nitatoa 50. Nitatoa shilingi ngapi? Nitatoa 50,000, nitatoa 20,000, nitatoa elfu ngapi? Sisi tunapiga makofi hapa. Amen. Ubarikiwe. Alafu anaingia kwa miti. Anajificha. Mnamwambia vipi ile uliahidi? Ah, bado ndo na nani bado. Paka tunaweka harambee nyingine inakutana na ahadi zingine. Sasa wewe unajijua mchoyo, unaahidi nini wakati huwezi kutoa? Amen. Na mwingine ndo anasema pastor, mimi nafuu, sijawahi kuahidi. Sasa wewe ndio marehemu kabisa. Yaani wenzio wanajitoa, wenzio wanaahidi watoe, wewe ndio unanyamaza tu. Hebu wakati mwingine be serious.
Kama kweli umeamua kuwa mfuasi na memba wa hii church, lazima pia tuone uwekezaji wako, investment yako kwa church. Ndio maana namaliza kwa kusema, ndio maana hata kule kwa familia, unamjuaje kwamba huyo mke wako ni wakufa na kuzikana? Unajuaje? Wanaume, ukitaka kupima bibi yako kwamba huyu mtakufa wote, unampima tu kwa vitu vichache tu. Mtafutie tu 100,000 ya Kenya, aseme ya nini, umwambie hii kwa matumizi mbalimbali. Nimekopea kwa matumizi mbalimbali. Kumbe unapima kichwa chake, hiki kichwa ni cha kudumu hapa au kitaondoka? Ukiona laki yote nzima, 100,000 ya Kenya, amemaliza kwenye nywele, kope, lipstick, nguo, viatu, nini, perfume, mikoba, mabegi, mapochi, mikufu, si nini, kamaliza yote laki. Unamuuliza hela imeisha? Hata ilikuwa kidogo, kuna vitu nimekosa. Ukipata bibi wa hivyo, nyenyua mikono yako juu, useme Bwana Yesu, roho yangu mikononi mwako naiweka, maana huyu kiumbe hasomeki, haeleweki. Laki yote kamaliza, hajaleta kitu chochote nyumbani. Lakini wife material atanunua kweli mawigi na vitu na nguo, lakini ataleta na pasi, ataleta na hotpot, ataleta na hiki, ataongeza na kajambo fulani kakuweka humo kwenye nyumba, ujue huyo ni wife material. Wa mama tukawatest, tukawapea laki, au ndio itaingia pale nini lile jumba mnaita Walmart, nini ile Quickmart, si nini Fastmart, sijui kuna mijengo mikubwa mikubwa humo ina kila kitu. Kwa mama kizama humo kuja kutoka, anatoka na malisti tu, list tu, hela yote imeishia humo, hajanunua hata chochote kwa ajili ya familia. Kwa hiyo hata kanisani ukiona mtu Mungu amembariki, umemuombea, Baba mbariki na akambariki, na ukakuta haoni afanyi chochote kanisani, utoaji wake ni wa shida. Kuna watu wako na sadaka zao hawavuki kwenye hiyo sadaka yake, yeye ni anaitwa 50. Kwa hiyo kila mkisema sadaka 50, kila 50. Kuna wale akina mia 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 mia, yani kila anakuja kanisani mia kelele mia, hajawahi kuvuka. Lakini hiyo mia anavyowatesa nayo, mnakula mnafanya hiki Na sijui kwa nini watoaji wanaotoa kwa shida shida wana kelele. Hey. Anataka ripoti, nataka ripoti. Hata mkisoma ripoti anasema wamesoma general, walipaswa kufafanua. Wanasema tulinunua simenti aina gani, tulinunua sijui chuma milimita ngapi. Hai, huo ndio tunaita utoaji wa kuku. Kuku akitaka kutaga mpaka maneiba wanajua kelele, anaangusha redio, anaangusha sahani, anavunja vyombo. Akifika kwenda kutaga kayai. Unamuuliza kuku, umevunja vyombo vyangu, umevunja nini? Kayai. Hata ukikauza akawezi kufanya replacement. Amevunja TV, kayai. Amevunja sahani, kayai. Anatoka huko unafikiria ametaga mayai 100. Anatoka huko yuko kwa mbwembwe, kayai. Lakini bata, mnamfahamu bata? Bata yeye hana fujo, anaenda kutaga kimya kimya, havunji sahani, havunji vyombo, havunji nini, muyai. Haujavunja vyombo, haujavunja nini. Muulize jirani yako, una utoaji wa nani, bata au kuku? Fujo nyingi. Tusimame.